Mabalozi wa usalama barabarani mkoa wa Mtwara mapema hii leo Desemba 2, 2023 wamezindua kampeni ya abiria paza sauti iliyozinduliwa katika stendi kuu ya mabasi ya mkoa wa Mtwara maarufu kama Mkana Ledi. Kampeni hiyo imeongozwa na mratibu wa mabalozi wa usalama barabarani kanda ya Kusini Mashariki, ndugu Nasoro Mansur. Faida Online TV tumefika eneo la tukio na kukuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Tafadhali baki nami.
Tuna imani kwamba nyinyi abiria mpo. Abiria unapokuwepo, maana yake dereva anapokwenda mwendo hatarishi kwenye gari, wewe unapaswa kumkemea. Wewe ndio askari nambari moja. Sawa ndugu zangu, kama tunavyolinda nchi yetu, unapoona sehemu mhalifu, wewe unapaswa kutoa nini? Taarifa. Askari hayupo kila sehemu. Vile vile unapoona abiria dereva anavunja sheria kwenye usukani pale, wewe kama abiria unapaswa ukemee jambo lile. Nyi wenyewe mashahidi, nyinyi wenyewe mashahidi. Ajali inapotokea tunatokea kwenye vyombo vya habari abiria. Tunasemaje? Dereva alikuwa mwendo kasi, au sivyo? Kweli sio kweli? Sasa wakati huo tulikuwa wapi sisi abiria? Wakati yule dereva anakwenda mwendo kasi, si tulikuwa humo kwenye gari? Kwa nini tusimwambie yule dereva apunguze mwendo ili tuwe salama?
Hata hivyo, ndugu Mansur akaona haitoshi, akaingia kwenye moja ya basi ambayo lilikuwa tayari kuanza safari yake kutokea Mtwara kuelekea jijini Dar es Salaam na kuwakumbusha abiria kuchukua tahadhari ya safari pamoja na kupaza sauti.
Nipo hapa kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu juu ya usalama wetu pindi tunapokuwa wapi? Barabarani. Kwa hiyo kama umekaa na unahakikisha hiyo siti uliyokalia ni ya kwako, hakikisha unafunga mkanda. Na kufunga huku mkanda sio tu kwa sababu mimi nimekuambia, hapana. Uwe utamaduni wako. Hatuombi, lakini ajali ya juzi tu hiyo ambayo mmetoka kuisikia Baraka, abiria wengi walipoteza maisha kwa sababu hawakufunga mikanda, walirushwa, walitoka nje. Na huyu bwana akiwa amefunga mkanda hapa mbele na wewe abiria wa hapa nyuma hujafunga mkanda, wewe unakuwa bomu kwa nani? Kwa huyu abiria ambaye amefunga mkanda. Lakini kikubwa tunaomba taarifa zenu pindi mnapoona dereva anakwenda visivyo sahihi, pindi unapoona kondakta ana majibu yasiyoeleweka, mnaombwa sana sana tutoe taarifa. Lakini mwisho ni waase jambo moja, usifahamiane na mtu kwenye siti hapa sasa hivi akakukaribisha kinywaji ama chakula ukala. Kuna matukio mengi mengi sana ya abiria kuibiwa kwenye magari ya abiria. Sawa? Unaweza mtu ukamuona hapa akakukaribisha soda ukamuona mkarimu, kumbe kashajua kuna hela kwenye begi lako ama kuna laptop ama kuna kitu kingine. Unalala, yeye akifika mbele Lindi hapo ama Nangurukuru anashuka na mzigo wako. Sawa ndugu zangu?
Naye mkuu wa kikosi cha usalama barabarani katika mkoa wa Mtwara, Emilian Kamuhanda, akapata nafasi ya kuzungumza na abiria na kuwasihi kupaza sauti pale atakavyoona mwendo wa basi lao hauko sawa.
Tunawaomba abiria mtoe ushirikiano wa kutupa taarifa za nini kinaendelea huko barabarani. Kwa sasa hii safari ni ya kwenu nyie kama abiria, wala sio ya kondakta wala sio ya dereva. Kwa hiyo mnapoona anaendesha ndivyo sivyo, mwambie kwamba hii hapana. Tusitegemee kwamba kuna na malaika atashuka kumwambia dereva kwamba hii sio, hapana. Nyie sisi ambao tuko kwenye gari ndio tuna jukumu la kumwambia dereva kwamba kwa mwendo huu hatutaki. Toa taarifa kwamba kuna 1 2 3 na sisi tutachukua hatua. 0658 376 020. Hiyo andika RTO Mtwara. Kwa hiyo hiyo simu iko hewani muda wote, haina likizo, haina wikendi.
Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Asante na kwaheri.